Msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuchu siku ya jana alipata bahati ya kuperform kwenye fainali za mashindano ya CHAN ambazo zilifanyika nchini Kenya. Ni moja kati ya hatua kubwa sana kwenye muziki wake. Pia nimeona watu wengi wakitamani wasanii kutoka Afrika Mashariki hasa wa kike wakipata nafasi ya kutumbuiza kwenye majukwaa kama haya. Sasa bwana, siku ya jana Zuchu alivyo perform alikutana na vizingiti vingi sana kutoka kwa mashabiki wa Kenya, walimzomea na hata alipokuwa na perform wakati mwingine waliimba nyimbo yao ya taifa. Ilikuwa noma sana. Hili yote imetokea baada ya siku za hivi karibuni, ni siku kama mbili hivi kabla ya show kufanyika. Zuchu alionekana kama amezungumza, lakini kitu ambacho kiliandaliwa na watu wenye nia tofauti kidogo. Walisema kwamba Zuchu aliwasema wa Kenya na walisema kwamba hawezi kuperform Kenya, hawezi kushirikiana na watu wa Kenya, lakini pia watu wa Kenya hawapo smart. Ni kama kitu ambacho kilitengenezwa. So ikaibua story kubwa sana siku moja kabla Zuchu kuperform, na Wakenya wakaanza kuzungumza kwamba hatumtaki Zuchu, tunamtaka Mbosso ndio aje kuperform kwenye show yetu. Sasa baada ya show kufanyika, kuanza kuimba na vitu vingine, pia Wakenya wakaanza kuonesha reaction zao. Sasa kama ambavyo Wakenya unawafahamu, wakiamua jambo lao, alikuwa anaimba nyimbo zake, wanaongea maneno ambayo sio. Nitakusikilizisha baadhi ya clip ambazo zinawaonesha Wakenya wakienda tofauti kabisa na kitu ambacho alikuwa anakifanya Zuchu kwenye performance yake siku ya jana. Ilikuwa ni noma sana. Kama hii video alikuwa anaimba Amanda, hebu sikiliza namna ambavyo walikuwa wanazungumza hapa. Kama ambavyo umesikia, sijui ni nini ambacho alikuwa anakimaanisha kukifanya, lakini anaimba then wanakuja kuweka maneno yao ambayo sio mazuri kabisa. Lakini kuna video ambazo zilikuwa zinaonyesha wanaimba wimbo wa taifa kipindi ambacho Zuchu alikuwa ana perform, ilikuwa ni noma sana. Kama hii video ambayo nakuonyesha hapa sasa hivi, walikuwa wanamzomea kabisa yani. So kama ambavyo umesikia, wanazomea kabisa kipindi ambacho alikuwa anatambulishwa, alikuwa anataka kuperform. So ni kama kitu ambacho kinaendelea kwa wasanii wa Bongo. Wakati mwingine inakuwa changamoto kidogo akienda Kenya kuperform, kunapokuwa kuna misunderstanding kama hizo ambazo zinatokea. So nadhani hii itakuwa ni funzo, lakini pia kuna mambo yanatakiwa yakae sawa kwa mashabiki pia, kwa sababu ni kitu ambacho Zuchu hakukizungumza, lakini wao wakaichukua personal sana. So ni story ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, nikaona nikuletee uangalie namna ambavyo Wakenya wamefanya hiki kitu kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuchu.